Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Dr. Kekoyo, mbunge wa Muleba Kusini. Mheshimiwa Hussein Nassor Amar atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Tarimo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi hii niweze kuchangia. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi kunipa kibali cha kuweza kusimama hapa leo nikiwa na afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Fedha pamoja na naibu wake kwa hotuba nzuri sana ya mwelekeo wa mwongozo wa mpango wa 2021 22 23. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe Spika na naibu Spika kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzisimamia katika bunge hili ambalo kwa kweli unaliendesha kwa kiwango cha hali ya juu sana. Mheshimiwa Spika, na mimi nitumie nafasi hii kuungana na wabunge wenzangu kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kulitumikia taifa letu bila kujali tofauti zetu za kisiasa, udini, ukanda, ukabila, na wote tunashuhudia mama, kazi iendelee. Mheshimiwa Rais ameweza kushusha fedha nyingi sana katika miradi ya maendeleo kwa nchi yetu, miradi ya afya, elimu, maji na kadhalika. Lakini pia kwa wilaya yangu ya Nyang'hwale, kwa kweli Mheshimiwa Rais ameweza kutumwagia fedha nyingi kwa kipindi kifupi zaidi ya bilioni 8 kwenye miradi mbalimbali ya afya, elimu, maji, miundombinu hadi TASAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu ni mfupi sana kwa leo. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Fedha, nizungumzie upande wa sekta ya madini. Sekta ya madini hivi sasa na yenyewe inachangia sana pato la taifa. Lakini pamoja na uchangiaji wa pato kubwa la taifa kutokana na madini, hizo fedha ambazo zinapatikana kwa wachimbaji wadogo ni fedha ambazo tunaona ni nyingi sana, lakini mimi nasema ni kidogo. Ninakuomba sana katika mpango huu tuweke mkakati wa kuweza kuwawezesha wachimbaji wetu wadogo ili waweze kuweza kujipatia kipato na kuongeza kipato cha taifa. Leo hii tunasema sekta ya madini imechangia zaidi ya bilioni 500. Ni wachimbaji wanaotumia sululu. Je, tukiwawezesha wachimbaji hao tutakusanya mabilioni na tutapata mabilioni mengi kutokana na hao wachimbaji wetu wadogo. Lakini hapo hapo kwenye upande wa sekta ya madini, Mheshimiwa Waziri, ninaomba sana, sasa hivi kumekuwa na utoroshwaji mkubwa sana wa dhahabu inayotokana na uchenjuaji wa kutumia mercury. Kwa hiyo ninaomba sana sana tuweke mikakati madhubuti ya kuweza kuitambua ile mialo na kuwatambua hao wachenjuaji wanaotumia mercury ili tuweze kuidhibiti dhahabu hiyo ambayo sasa hivi inatoroshwa kwa wingi sana. Hizo bilioni ambazo tumezipata bilioni 500 zinatokana na wale ambao wana illusion machine na wale ambao wana vat leaching. Lakini kwa hao wachenjuaji wadogo kwa kweli dhahabu zao hazikusanywi ipasavyo. Kwa hiyo taifa linapoteza mapato sana. Kwa hiyo kwenye mpango wetu wa 2022 23 tuweke mkakati ulio mzuri zaidi, tuweze kuwatambua hao wenye mialo ili tuweze kuzikusanya hizo dhahabu, tuweze kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, ninaomba pia nizungumzie kuhusu swala la upande wa TRA. Ushauri wangu kwa kweli, naiomba serikali kupitia TRA waweze kuongezewa kibali cha kuajiri watumishi ili waweze kuwa wengi, waweze kudhibiti huu mtindo ulioko sasa hivi ambao wafanyabiashara wanakwepa sana kutoa risiti Kwa sababu watumishi wa sekta hiyo ya TRA wanakuwa ni wachache, hawapiti maeneo mbalimbali kufanya ukaguzi. Hili nalisema ushahidi wake ninao, kwa sababu unapoingia dukani mpaka sasa hivi bado kuna mtindo wa wafanyabiashara anakuuliza nikupe bei ya risiti ya mkono ama ya EFD machine. Kwa nini wanasema hivyo? Ni kwa sababu usimamizi hauko wa kutosha. Kwa hiyo ninaomba sana TRA wajaribu kuangalia upande huo. Bado serikali inapoteza mapato makubwa sana kwa wafanyabiashara wetu kwa sababu bado wanakwepa kutoa risiti za EFD machine. Lakini pia nitoe ushauri mwingine kuhusu swala hilo la TRA. TRA izidi kabisa kuendelea kutoa elimu ya mlipa kodi, lakini pia kwa wafanyabiashara wetu pamoja na wanunuzi. Elimu hii bado sana inahitajika, kwa sababu leo unakuta mtu anaulizwa nikupe risiti ambayo ni ya mkono, nikupe risiti ya EFD machine, anapewa bei mbili tofauti, kwa sababu elimu hiyo haijawafikia vizuri sana Watanzania walio wengi. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwamba tuweke mikakati ya kutosha kuhusu hawa wafanyabiashara wanaokwepa, ima kuwaongezea adhabu, lakini pia wanunuzi wanaonunua bila kuomba risiti, atakapokamatwa na kifaa ama bidhaa ambayo haina risiti, inabidi naye adhibitiwe na afikishwe sehemu husika. Mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Sisi wabunge tuliomo humu, kwa ushahidi ninao kabisa, tunakutana maeneo mbalimbali, iwe ima kwenye maduka ama kwenye huduma mbalimbali, huwezi ukamkuta mbunge anaomba risiti wakati ni kiongozi. Kwa hiyo na sisi wabunge, hebu tuwe sasa mstari wa mbele kuanza kuomba risiti. Hili mimi ninalo, uthibitisho ninalo. Nikiwauliza hapa waheshimiwa wabunge, tunaoingia kwenye migahawa wangapi tunatoka na risiti kwenye migahawa? Tunaoingia kunyoa vipara ama kutengeneza saluni ya kina mama, kina mama wangapi waheshimiwa wabunge wanatoka na risiti za saluni wangapi? Kwa hiyo mimi nasema hayo kwa sababu nina ushahidi na tunakutana maeneo hayo mbalimbali, na sisi pia kama viongozi tuwe mfano wa kuweza kukusanya kodi kwa ajili ya pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana kunipa nafasi ya kuweza kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Nassor Amar.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.